Jimbo la Ngong lina vifaa vya imani vinavyozunguka katika kila parokia katika jimbo letu ili kuhamasisha watu kuhusu Padre Kaisa na mchango wake katika kutetea haki na amani. Vifaa hivyo ni kama ifuatavyo. Cha kwanza ni msalaba.
Msalaba unatukumbusha mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Unatukumbusha kwamba kifo sio mwisho wa maisha, bali ni mwanzo wa maisha mapya ya mbinguni na ushindi na utukufu. Padre Kaisa alipata ufufuko wa Kristo, nasi tusiogope kubeba misalaba yetu hata kama tutakufa tukitetea imani, ukweli na kupigania yale Padre Kaisa alikufa akipigania.
Kifaa cha pili ni Biblia.
Biblia ni neno la Mungu ambalo ni chakula chetu cha kiroho. Neno la Mungu ni uzima. Neno linatukosoa, linatupa matumaini, linatupa utulivu, linatusaidia kuepukana na changamoto mbalimbali, linatupa faraja na linatupa imani. Padre Kaisa alipenda neno la Mungu, alipenda Biblia sana kwa sababu neno lilimpa nguvu kutetea amani na haki. Nasi tusichoke kulisoma neno la Mungu.
Kifaa cha pili ni rozari, cha tatu ni rozari takatifu.
Rozari takatifu ni sala maalum. Sala hii inatufanya tuwe karibu na Maria mama wa Mungu. Tunamuomba mama wetu atuombee kwa Yesu mtoto wake. Padre Kaisa alipenda sala ya rozari sana, nasi tuombe rozari kila siku.
Kifaa cha nne ni mwenge ambao utawakilishwa na mshumaa.
Mwenge. Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Padre Kaisa alisimamia ukweli. Hakuogopa chochote. Aliamini Ukristu ni nuru kwa wengine. Yeye alikufa kama wale wafia dini, yaani Matias wa zamani waliomwaga damu yao kwa kusimamia Ukristu wao. Nasi tuwe nuru, tusiogope kuongea ukweli na kutetea haki na amani.
Kifaa cha tano ni picha ya Father Kaisa.
Padri Kaisa alizaliwa mnamo tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka wa 1932, yaani 29 November 1932.
Bango, yaani bendera, iko na picha ya Padri Kaisa, na lengo kuu la Jubilee hii ni yale aliyopigania, hasa haki kwa wanyonge na wale wengi waliodhulumiwa na kuhubiri amani na haki.
Sala ya kusherehekea Jubilee ya Padri Anthony Kaisa. Ee Mungu Baba yetu wa milele, ulituumba kila mmoja wetu kwa mfano na sura yako. Tunakushukuru kwa baraka zako nyingi maishani mwetu na kwa kutujalia miito mbalimbali ya kutumikia wewe ndani ya wenzetu. Ulimuita na kumteua mtumishi wako Padri Anthony Kaisa alihudumie taifa lako kwa ujasiri na hodari mwingi. Tumezitambua juhudi zake huku akituangazia na neno lako kutoka kitabu cha Nabii Mika. Ee mwanadamu, umejulishwa yaliyo mema na mambo Bwana anayotaka kwako si kitu kingine isipokuwa kushika haki na kupenda uaminifu na kwenda kwa unyenyekevu pamoja na Mungu wako. Mbegu njema aliyoipanda ya kutenda na kulinda haki ya wanadamu izidi kukua popote pale, ili watu wako wote wapate kuishi kwa haki na amani na furaha siku zote. Fukuza maovu yote kati yetu kama vile dhuluma na unyanyasaji, ufisadi, ukandamizaji wa haki za watoto, yatima, wajane na maskini. Tunakuomba ewe Mungu Mwenyezi, uzidi kuangazia wote katika jamii, watambue umuhimu wa kuishi maisha ya haki, uwajibikaji, kuheshimiana, kupendana na kutendeana mema siku zote kama wanao wapenzi. Yajalie mataifa yote amani na ustawi wa kweli. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina. Misa hii imeombwa na Milishia Kelly akimshukuru Mungu kwa mema aliyomtendea. Pia anawakumbuka mama yake Jane Kelly na dada yake Adrine Kelly na watoto wao Ken na George, ili Mungu awabariki na aonekanie kwa njia zao zote. Mungu amuongoze Ken katika mipango yake ya kusafiri. Misa hii pia imeombwa na Japheth, Mr. and Mrs. Japheth Nyantika wanaposherehekea miaka 50 ya kuzaliwa kwa Janet Muthoni. Wanaomba Mungu amjalie miaka mingi ya furaha hasa katika majukumu yake ya mama. Tunamwombea pia Pascaline Nasieku anayesherehekea siku yake ya kuzaliwa siku hii ya leo. Kwa nia hizi za walioomba na nia zingine ambazo ziko mioyoni mwetu, sasa tuanze ibada hii takatifu ya misa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi. Karibu katika ibada hii ya misa, ndugu na dada katika Kristo, ikiwa ni Dominika ya pili ya Pasaka, pia Dominika tunayosherehekea huruma ya Mungu. Na ili tuweze kuiadhimisha ibada hii tukiwa tunastahili, kwanza tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie.
Samehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tunakuomba uongeze neema uliolijalia ili wote watambue kwamba uelewa sahihi dhamani kuu ya ubatizo uliowatakasa, ya Roho aliyewazaa upya na ya damu iliyowakomboa kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na miujiza mingi kati ya watu, na wote walikutana kwa nia moja katika ukumbi wa Suleimani. Miongoni mwa wengine hakuthubutu mtu kujiunga nao, lakini wote waliwasifu. Umati wa wanaume na wanawake wenye kumwamini Bwana uliongezeka zaidi na zaidi. Wakapeleka hata wagonjwa barabarani, wakawalaza juu ya vitanda na magodoro, ili Petro akipita walau kila mmoja wao atiwe kivuli chake. Pia watu wengi wa miji ya jirani ya Yerusalemu walikutana wakileta wagonjwa na wenye kusumbuliwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana wema wake ni wa milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana wema wake ni wa milele.
Nalikuwako kwenye kisiwa cha Patmosi kwa ajili ya neno la Mungu na kumshuhudia Yesu. Siku ya Bwana nilishikwa na Roho, nikasikia nyuma yangu sauti kubwa kama ya tarumbeta ikasema, unayoona uyaandike katika kitabu, ukakipeleke kwa makanisa saba. Nikageuka nione ilikuwa sauti ya nani iliyosema nami. Baada ya kugeuka, niliona vinara saba vya mishumaa vya dhahabu, na katikati ya vinara vya mishumaa nilimwona mwenye kuonekana kama mwana wa mtu, amevaa kanzu ndefu mpaka kwenye visigino na ukanda wa dhahabu kifuani pake. Nilipomwona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Kumbe yeye aliweka mkono wake wa kulia juu yangu akasema, usiogope. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na yeye aliye hai. Nalikuwa nimekufa, lakini kumbe niko hai daima na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Sasa andika uliyoyaona, yaliyopo na yatakayokuwako baadaye. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Jioni siku ile ya kwanza ya juma, alikuja Yesu akasimama katikati. Ingawa milango ya chumba waliomokaa wafuasi ilikuwa imefungwa kwa kuogopa Wayahudi, akawaambia, "Amani iwe nanyi." Baada ya maneno hayo, akanyosha mikono yake, akaonyesha mikono yake na ubavu wake. Wafuasi wakafurahi walipomuona Bwana. Yesu akawaambia mara ya pili, "Amani iwe nanyi. Kama Baba alivyonituma mimi, nami nawatuma nyinyi." Baada ya maneno hayo, akawapulizia akawaambia, "Pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, wowote mtakaofungia dhambi wamefungiwa." Lakini Tomaso aitwaye Pacha, mmoja wa wale 12, hakuwapo pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wafuasi wengine wakamwambia, "Tumemuona Bwana." Yeye lakini akawajibu, "Nisipoona matundu ya misumari mikononi mwake na kutia kidole changu sehemu ya misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, sisadiki hata kidogo." Baada ya siku 8, wafuasi wake waliomokuwa tena chumbani na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu, ingawa milango ilikuwa imefungwa. Akasimama katikati akasema, "Amani iwe nanyi." Kisha akamwambia Tomaso, "Tia kidole chako humu, tazama mikono yangu. Leta mkono wako na kuutia katika ubavu wangu.
Na usikose imani, bali uwe mwamini. Tomaso akamjibu Yesu, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, kwa kuwa umeniona umesadiki. Wenye heri wale wasioona wakasadiki. Sasa Yesu alifanya ishara nyingine nyingi mbele ya wafuasi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki. Lakini hizi zimeandikwa mpate kusadiki ya kuwa Yesu ni Masia, mwana wa Mungu. Tena kwa kusadiki mpate kuwa na uzima kwa jina lake. Injili ya Bwana.
Yesu Kristo. Nadhani the last time I checked nilikuwa napenda kuimba, sijawahi kuchukia. Tusimame tuimbe kidogo. Makofi. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Amefufuka, tumwambie Bwana asante. Yeye ni mshindi, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Tumpigie Bwana makofi, yeye ni mshindi na yeye ni Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Ananipenda, yu wa uzima wa milele. Kweli ni ya uzima, milele wa uzima, ni wangu wa uzima, milele wa uzima. Kama wampenda Yesu sema amen. Kama wampenda Yesu sema haleluya. Kama wampenda Yesu sema hosana. Mpigie Bwana makofi kwa sababu yeye. Tuimbe wote. Nimetembea, nimetafuta, nimezunguka, nimetembea, nimetafuta, nimezunguka. Haleluya. Makofi kwa Bwana. By the way, nilijuanga kwa nini hawa wahubiri wa TV, televangelist, wanahubiringi wakiwa na vitambaa na towel. Ukitaka kujua kuja uniulize. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaangazia Tomaso. Tomaso mwenye aliona shaka, na kwa hivyo akapata nickname The Doubting Thomas ama Tomaso wa mashaka. Sijui kama ushajiuliza ukipewa nickname ambayo inaendana na mwenendo wako na hasa wa kiimani, utapewa nickname ya aina gani? Jipe moja, fikiria moja nickname, ujipe mwenyewe, usituambie sisi, ujipe. Is it going to be positive ama itakuwa negative? Nickname ambayo huwezi ukapenda ijulikane. Jipe, jitafutie, wewe waijua. Jipe jina ambalo litakuongoza kuyaishi maisha hayo. Joseph the Conqueror. Usijipe Dennis the Coward, lakini hatumaanishi Dennis huyo. Jane the Warrior, prayer warrior, pengine sio warrior wa kupiga bwana, lakini on a positive note. Tafuta jina mzuri ambaye itakufaa. You give yourself a nickname and you live to it. Huenda ikawa ni ngumu kupata sasa hivi, lakini tafuta. Inaweza ikawa ni rahisi sana kupea wengine, na especially the negative ones, kama vile huwa tunampea Tomaso wa mashaka, ambayo sijui kwa nini alipewa hilo jina, which looks unfair, haifit character yake. Kama alipewa kwa sababu ya injili ya leo, kwa sababu ya kuitisha kile ambacho aliitisha, then that is unfair. Venye ambavyo tumesoma ni hivi: baada ya maneno hayo akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. That is the first appearance kwa hiyo nyumba. Tomaso hakuwa. But notice kwamba ameingia akaonyesha mikono yake na ubavu wake, na hakuna mtu alikuwa amemwambia awaonyeshe. Wafuasi wakafurahi sana walipomuona Bwana. Baadaye Tomaso si alikuja, si walimpea moshene, lakini sasa venye ambavyo walifanya nini, naye akasema si hata mimi basi nione hivyo mlivyoonyeshwa, hata mimi nataka kuona. Iko shida gani na hiyo? Hakuitisha kitu kibaya, kitu kiovu. Hata yeye aliomba kwamba hata pia hata yeye aonyeshwe ubavu, aonyeshwe mikono, na ndivyo hata yeye afurahi atakapomwona Bwana. Ni hiyo tu. And as a matter of fact, kwa sababu sasa hiyo inachukulikana ni kama pengine somebody without faith, ni kama tuseme hiyo ni inamaanisha kwamba hana imani. Alikuwa tu anataka kuona vile ambavyo hata hawa walionyeshwa, na kwa hivyo hata yeye aliomba, hata mimi nionyeshe, me too, let me see so that I may be happy. Na Yesu akakuja na akamuonyesha, na alipomuonyesha, kama ulikuwa unafikiria kwamba hana imani, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kutangaza imani, kwanza hata kwa njia iliyo mzuri zaidi kuliko hawa ambao tu walifurahi tu kumuona Bwana. Na kwa hivyo makosa pengine huenda ikawa haikuwa kwa Tomaso kutoamini mara ya kwanza, ilikuwa ya wenye ambao walimwambia kwamba tumemuona Bwana, kwa sababu hawakuwa wanakaa kama watu ambao wamemuona Bwana. Wanamwambia Bwana amefufuka. Tomaso anawaangalia, ati amefufuka? How now? Nyinyi ndio mnaniambia amefufuka? Waoga watupu, mmejifungia kule. Afadhali mimi nilikuwa nje. I have a bit of courage. Unajua walikuwa wamejifungia ndani. Hivi ndivyo ilivyoenda. Jioni siku ile ya kwanza ya juma, Alikuja Yesu akasimama katikati, ingawa milango ya chumba walimokaa wafuasi ilikuwa imefungwa kwa kuwaogopa Wayahudi. Ni uoga. Na hata Tomaso alipokuja ilimbidi abishe ndio afunguliwe na hawa waoga. Na hii uoga yote mnasema kwamba alifufuka. Unajua Yesu, mafundisho yake, ufuasi wake, nguvu zake zote na yale yote ambayo walikuwa wameona yalikufa wiki iliyopita kwao sasa wakati huo, na ikazikwa kwa kaburini. Na kwa hivyo walibaki hivyo bila Yesu, bila courage yote ambao walikuwa nayo. Wanaringa kwa sababu ya Yesu hashikikangi, ako na nguvu, anafundisha vizuri, anafanya miujiza, ako na hayo yote. They had all the courage. Sasa aliuliwa last week na they are the next. Na kwa hivyo walikuwa waoga na wanajifungia. Tomaso anawaangalia anashindwa, ni Yesu yupi huyu amefufuka na bado tuko vile vile? Si angalau hata tungekutana huko nje pamoja na yeye nimuone. I mean, well, definitely haikuwa imetokea yale baadaye yalitokea Pentecoste na mengineo. It was happening then. Na kwa hivyo hakujua kile kingefuatia. Tomaso aliwaangalia akasema, hawa ni waoga watupu. Hajafufuka, hayuko hai, simuoni hai hapa. Tomaso huwa tunaishi na kina Tomaso huku na hata huko nje, na wengi wao pengine wako huko nje kama vile Tomaso alivyokuwa nje. He had left the crew. Yeye hata alikuwa ameishia, sijui hata alikuwa amerudi kwa nini. Maisha yetu sijui kama yataelezea kwamba yu hai. Huyo Tomaso ambaye yuko hapa na mwingine yuko nje ataweza kuamini akituangalia? Tukiongea kuhusu kuishi imani ya Kikristo ama kujiita Mkristo, Kristo mwingine ambaye kwa ajili ya maisha yake na mafundisho yake na yale yote aliyoyatenda na nia yake alisulubiwa msalabani. Huyo Kristo ambaye tunataka kuona katika maisha yetu na kuonyeshana courage ya kuweza kumshuhudia. We have a role model in the diocese. And that is why we keep on remembering him. Father Kaiser. When you talk of courage, yes, he is courage incarnate. Kwa wale ambao pengine hawakuweko 25 years ago, kuna watu wako hapa hata pengine wako kazi sasa, ama wengine wako na familia ndogo na hawakuwa wamezaliwa wakati huo, na hata wenye walikuweko huenda ikawa pengine wamesahau kidogo. I would like to refresh your mind kidogo briefly about Father Kaiser. Alipokufa, alipouliwa ya 2000, I was finishing my theology. Nilikuwa seminary na ndio nilikuwa namalizia. Ilikuwa mwaka wangu wa mwisho wa seminary, St. Thomas Aquinas. Ilikuwa fourth year, lakini nikiwa third year ndio ambako kulikuwa na ile Akiwumi Commission iliyokuwa inachukua facts and testimonies kuhusu tribal clashes, nakumbuka, ambaye zilikuwa zimeathiri nchi sana wakati huo, wakati wa marehemu Daniel Arap Moi na wakati wa constitution ya zamani. Father Kaiser alikuwa miongoni mwa wale, mimi naelezea my own personal testimony and experience of him.
I didn't know him personally, although alikuwa padri wa jimbo, kwa hivyo tulikuwa tunamuona tukiwa seminarians mara kwa mara, ordinations ama kwa mikutano kadhalika. But I used to admire him. Na sasa wakati ambapo alienda kwa kupeana testimony yake kule kwa Kibumi, yale mambo ambayo alisema, I read that from the papers and I decided to cut that paper. Kwa sababu niliona huyu father wetu atajiweka kwa shida akiendelea kuongea hivi. Ameongea mengi, lakini hii amegusa untouchables, wale hawaguzangwi. And then nikakata hiyo. That was 1999, kabla hajauliwa ya 2000. Hebu niwekewe hiyo. I have those cuttings and nakumbuka kitambo kidogo tukiwa angali kule kwa tunaenda kanisa hii haiko imeisha cathedral. Na nakumbuka I shared something about this paper, the newspaper cuttings. Hii ndio ilikuwa ya kwanza ambao niliona kiasi ameenda sana na hakuongea wangu hivi. Gen Z siku hiyo hamungedhubutu, na wengine wote hatungethubutu kuongea hivi hivi tu. Yeye alikuwa anaongea zaidi hata ya vile tunaongeanga sasa hivi bila uoga. Courage, that is what we are talking about. Sasa alipofanya ile ndio ilikuwa ya kwanza akiwa hai, ambapo niliikata kwa sababu nilisema kwamba in case of anything I will say kwamba nilisema. This was February 3rd, 1999. Priest links Biwott Ntimama to Enoosupukia evictions. How dare! Mungekuwa na yeye ungetoroka. Wewe umeongoja hapo nje, unapanda basi unaenda nyumbani. Hutaki kuendana na yeye. Unaweza uka suffer the same fate ambao unafikiria itamwa. Ministers trained youths in Israel. Hivyo ndivyo alivyosema. Tuende hiyo ya pili. Hiyo ni caption ya verbatim. Ya pili, kumbe sio mimi tu nilikuwa nina observe hivyo. Somebody by the name Joseph Ombuor alikuwa mwandishi wa articles kwa Nation, akaenda Wednesday magazine, akaenda mpaka Lolgorian, a chat with Father Kaiser. Akauliza, Father, where did you get this courage? Unaongea hivyo huogopi yani? Ukisoma hapo ndivyo utakuta kwamba ogopi. Tafuta, by the way, tafuta kitabu ya ziko na CJPD, tafuta utasoma zaidi ya vile ambavyo ninavyoelezea kwa wakati huu. Na kwa hivyo yeye hana uoga, hata akasema I have been mistaken by my enemies for a civil rights worker, while in essence I am just a simple parish priest. Tuendelee. Ndio hiyo. Okay, forget about that screaming heading. Hiyo ilikuwa ni basi ilikuwa imeanguka Tharaka Nithi. Tharaka Nithi ni ya zamani, imekuwa ikisiaga watu sijui kwa nini. Lakini basi hapo chini no, rudi pale pale. Rudi kabla, yes. Rudi nyuma. Rudi, sijaongea kuhusu hiyo. Yes. Ukiangalia hapo chini mahali nime highlight ndio ilitangaza kifo cha Kaiser, na hiyo ni gari yake in any case ambayo imejaa kwa nini. There were two headings ambazo zilikuwa zina compete for space. Ya Father Kaiser ikapewa space ya picha, na hapo chini imeandikwa a last prayer, then Father Kaiser is killed. Nikasema I knew it, nikakata hata hiyo na nikaiba nikaweka. Unajua hizi magazeti zilikuwa za seminary. Sasa sikuwa ninaomba, nilikuwa ninakata naweka. I mean, baada ya watu kusoma zilikuwa zinapiniwa kwa inaitangwa nini? Yes, notice board. Ndio msome mkiwa wengi. Sasa mimi nangoja jioni kabla hazijachukuliwa nakata. Kwa hivyo nikakata hiyo. Tuendelee sasa. Yes, same ambayo inaendeleza. Priest who took on the mighty in fight for justice is killed. A final prayer, then Father Kaiser gunned down. Tuendelee. Villagers mob slain priest of the poorest. Hapo ni parokia Lolgorian kwa Morning, as you can see. Tuendelee. Kenyans react with anger to priest's murder. Hiyo ni hiyo highlighted, but pale juu, did Father Kaiser know killers? Na hiyo picha iko hapo juu ni ya Father Mwangi kule Bishop's House akionyeshana kile kitanda ambacho Father Kaiser alikuwa alale, lakini hakulala jioni hiyo. Aliondoka kwa sababu aliogopa maisha yake, aliogopa kwamba anafuatwa, na kwa hivyo akaondoka. Tuendelee. Priest shot with strong rifle. Maana yake ni kwamba investigation have started na imeonekana, endelea, tuendelee. Priest quizzed in Kaiser probe. Detectives retrace the last days of murdered cleric. Priest who was quizzed ni Father Mwangi kwa sababu alikuwa miongoni mwa wale, actually he was the last person to see him alive from the diocese, from the priests. Wengine utaona ni akina nani. Hiyo haikuwa mwisho wake, kuna wengine walimuona usiku huo. Hebu tuendelee. Father Kaiser's killers were paid Kenya shillings 2 million wakati huo. Two hired hitmen trained priests, inquiry team told. Tunaendelea vizuri sana, so far so good. Hebu tuendelee. Of course hiyo ni continuation ya Kaiser's killer got 2M. Tuende hiyo ingine. The mystery man who met Father Kaiser. Nimekwambia sio Father Mwangi alikuwa wa mwisho kumuona. They popped in to refuel, says attendant. Huu ni huyo, picha hiyo unaona hapo katikati ni ya jamaa wa kuuza petroli kule Naivasha, na aliona some mystery men who met Father Kaiser na amepigwa picha. This is the inquiry being through, na hatusomi gazeti yote, ukisoma huko ndani ndio utakuta mambo. Tuendelee. Huyo alikuwa ni wa kuuza mafuta. Haya, sasa watchman, hata kama ni usiku, there are people who are not asleep, they are seeing. Sasa watchman clue to Kaiser killing. Mystery of a pickup at the murder site. Huyo jamaa amepigwa picha tatu, ni yule ambaye alielezea hayo. Tuendelee. Investigations zinaendelea. Sunkuli quizzed on Kaiser's death, Kaiser death, the Untouchables. Tuendelee. And then, it was then. All right. We are clean on Kaiser, says Moi. Amezungumza. Kubwa amenena. Baada ya kunena, maaskofu wakaona kama kawaida inaweza ikaenda anga sasa. And they warned, hebu tuendelee. Maaskofu wakasema, the bishops warned on Kaiser cover up, kwa sababu ilionekana hapa miaka bado inaendelea hapa. It was the first anniversary. Hata nilikuwa saa hiyo nimemaliza seminary, I think hata nilikuwa nimeshapata upadri. Sasa hizi si gazeti za kuiba, sasa nilikuwa na pesa yangu nilikuwa najinunulia. Kwa hivyo tuendelee kwa hiyo ripoti nyingine. Kwa hiyo ripoti tunapoendelea, Kaiser report, it was suicide. That is the report. Ati it was suicide. Semeni uongo. Uongo. Sikusema kwa nguvu uongo. Hivyo ndivyo tumekuwa tukisema kama jimbo kwamba tumekuwa tukidanganya. We have made a follow-up. We were there. We were seeing. Na ujue hizi ni some papers that I cut. Mambo yalikuwa ni mengi na hata hujasoma ndani. And then tunadanganywa eti ilikuwa alijiua. But Catholics claim that, I mean, Catholics claim pathologist found priest was murdered. Yes. Ukisoma hapo ndani utakuta ripoti ya pathologist ambaye ilikuwa ni kwamba sana sana commonly risasi ya kuji, kwa sababu alikuwa amepigwa risasi ya kichwa, risasi ya suicide sana sana inakuanga ya karibu, na kwa hivyo mahali imeingilia ndio iblow kichwa ama nini, utakuta kwamba imeburn some, utakuta some tissues hata zenye kwa nje zimechomwa kidogo. Lakini sasa hii haikuwa hivyo, haikuwa inaonyeshana kama ni mtu ambaye amejipiga risasi, Risasi ya mbali, and it was a shotgun ambayo ilipatwa hapo. Kwa hivyo sio, haiwezi ikashikika hivi, ni ya mbali. Mengi ambayo utasoma hapo. Hebu tuendelee. The FBI, kwa sababu FBI waliingilia, they twist the Kaiser report to hide a murder. Those days anything was possible. Wakati FBI unapokumbuka kama wewe ulikuweko, wakati FBI waliingilia tulisema bas, hii sasa itajulikana, lakini how did we end up? Suicide. Tuendelee. Kaiser trouble with judge's suicide theory. Ilitobolewa mashimo sana hiyo suicide theory. Ukisoma hapo mengi. Tuendelee. No medical, that the highlighted part hiyo ya katikati nikisoma, no medical proof of insanity. Walikuwa nasema sana kwamba ni vile tu haiko kwa heading, lakini huku ndani kwa kila wakati wanapoongea ni kwamba mentally disturbed, sijui ni mwendawazimu. Hebu niulize, and God forbid, padri wenyu akiwa mwendawazimu hamwezi mkajua? Mtajua tu. Wakristo ndio wangeripoti wa kwanza, hata kwa askofu apelekwe hospitali, ni wazimu, ni mgonjwa wa akili. Wao the investigators ndio walikuja kujua kwamba alikuwa mwendawazimu, sio Wakristo wa Lolgorian. Wakristo wa Lolgorian na walikubali tu kuhudumiwa na mwendawazimu. Paroko wangu ni mwendawazimu, semeni ni uongo. Kisha baadaye tuendelee. Why Catholics reject Kaiser suicide theory? Yes, walikuwa na sababu. Bishop's tough talk of a death of a priest. Iko bado iko hapo tu, maybe huwezi ukaisoma, iko mbali sana, lakini ndio hiyo nasoma headings. Tuendelee. Kaiser's sister is not yet over. I'm going to get justice for John, she says. Aliungana na Wakatoliki wengine akakuja Kenya, ndivyo iendelee, lakini kumbuka ilikuwa ni wakati gani? Haya, tuendelee. More to be quizzed over Kaiser murder. Nikachoka. Miaka 4 nimekuwa nikikatakata makaratasi, tutashinda tukizunguka hivi. Sasa ilibaki tu kuwa tunamkumbuka kila mwaka. 25 years ago. May the soul of the faithful departed through the mercy of God rest in peace. Apumzike kwa amani.
Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe kwa Roho Mtakatifu, tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Yohane. Ulikamilishe katika mapendo pamoja na askofu wetu Yohane na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima, sifa na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni.
Njia fupi ya Father Kaiser. Njia anaieleza, nafikiria ni kama ile sasa tunaita CBE, inakufanya uelewe Father Kaiser alikuwa ni nani, kwa nini alifariki. Nataka kuwashukuru pia Bwana Kamishna ambao umetoka Matasia na Emurdu kwa kuhudhuria misa hii ya Father Kaiser. Vyombo hivi ambavyo tumetumia leo, wiki ijayo Jumamosi tutavichukua Emurdu. Ni katika ule msururu wa msafara wa kuchukua hivi vyombo kwa kila parokia mpaka mwezi wa 7 mwisho vitapatikana Lodwar, ili tarehe 22 mwezi wa 8 tutakuwa na sherehe ya nchi nzima kusherehekea siku ya Jubilee ya kifo chake. Kipindi ambacho Father Kaiser alipitia, kwa wale ambao mmenunua vitabu, kama hujanunua pata kopi yako, iko hapa nje inauzwa. Ni kipindi kigumu sana, ni kama kipindi ambacho tunapitia sasa katika siasa. Kwa hivyo inatufanya tukumbuke kwenye tumetoka na kwenye tunaanguka na mchango wetu katika maendeleo ya nchi. Bila kuwa na ujasiri kama wake, ni rahisi sana nchi kutumbukia. Ni kwa sababu yake watu wengi waliogopa kufanya yale ambao wangefanya. Kwa mfano, kitu ambacho kimefanya kati ya vingi awawe ni wakati alikuwa anasema anataka kwenda Hague kushtaki serikali kwa mauaji na watu ambao walifukuzwa katika mashamba yao wakawa wakimbizi wa ndani kwa ndani. Mpaka hivi sasa wengi wao hawajakuwa settled. Unaweza kukumbuka waliwekwa Mtito Andei, walitupwa huko Kirigiti Stadium, Kiambu, very many places, wasambaratika, na haki yao mpaka hivi wa leo haijapatikana. Pili, hatujajua ni nani aliua Father Kaiser. Yale ambayo mumeona katika matangazo leo Father Kariuki ametoa ni yale ambayo tunafikiria, lakini ukweli mpaka wa leo haujajulikana. Tunatumaini siku moja atapata haki yake kwa kujua wale ambao walimuua na adhabu yao ipatikane. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Nataka kukosoa Mwalimu Dennis kidogo, bado mimi ni paroko, lakini paroko ya wenyewe. Sasa angesema tunamkaribisha baba paroko. Nashukuru na nafurahi kuwa nanyi siku hii ya leo. It's quite a while. Nilipokuwa hapa mara ya mwisho ikiwa ni Jumapili fulani sikumbuki sasa, nilikuwa mwanafunzi lakini ambaye alikuwa anaishi Kiserian. Lakini nilishamaliza shule na nikagraduate. Sasa ninafanya kazi katika parokia ya Kiserian. Napenda kuwapongeza sana kwa sababu ya kipaji cha imani ambacho mnazidi kuhifadhi imani ambaye inawafanya muendelee kuwa Wakristo wa Katoliki ambao tunajivunia kwa katidro yetu. Katidro ni nyumbani, hata kama pengine nimekawia sijakuja Jumapili, lakini hapa tunakuja kwa shughuli zetu, sherehe zenu zote za mapadri na tukiwa na askofu kwa ajili ya sababu mbalimbali. Hapa ni nyumbani na huwa ninafurahi sana nikija na kuona kazi yetu bado inaendelea, na hasa miti kwamba inaendelea kuwa mikubwa, inanipendeza zaidi na inanikumbusha nyinyi na kazi nzuri ambayo tuliendelea kufanya tukiwa kwa pamoja, support niliyopata, maombi, upendo, cooperation na mengine mengi. Na najua kwamba bado mwaendelea kuwa na hiyo nia na tutaendelea kujenga, na hasa sio tu jengo la kanisa, lakini jengo la imani inaendelea kujengeka. Endeleeni kuniombea na hata mimi ninaendelea kufanya kazi kule upande wa Kiserian, ndiko baba askofu aliamua nikae both kama paroko na pia dean wa upande wa Kiserian, na nafurahia kuendelea, na pia bado mimi ni mwalimu St. Thomas Aquinas Seminary hiyo ambayo niliiba magazeti, sasa nafunza huko. Baada ya masomo yangu niliambiwa pia niweze kusaidia kufunza theolojia kule, Atukuzwe Baba